Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imesema katika kipindi cha serikali ya awamu ya 4 imeokoa kiasi cha shilingi milioni 88 kutoka mikononi mwa wala rushwa, huku ikidai kuwa asilimia 30 ya pato la taifa nchini kila mwaka hupotea kutokana na vitendo vya rushwa. Taarifa ya mwandishi wetu Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Dr. Edward Hosea ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini, amesema haya jijini Mbeya wakati akifungua jengo la ofisi hiyo ambalo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.2 na kukemea tabia ya baadhi ya watendaji wa serikali na kauli ya utatuachaje kuwa inaashiria vitendo vya rushwa.
Tunahitaji kuchagua viongozi waadilifu. Tunahitaji kuchagua viongozi watakapotuvusha hapa na kutupeleka katika karne nyingine kwa maisha mazuri zaidi. Wananchi, msiendelee kusema mnatuachaachaje. Kuendelea kusema mnatuachaachaje ndicho hicho kinachochochea rushwa wakati wa uchaguzi iendelee kuwepo. Tuchukie rushwa, tuchukie watu wanaotoa rushwa, ili taifa letu tuweze kuliondoa katika kupoteza asilimia 30 ya GDP ya pato la taifa kwa nchi yetu.
Aidha, Dr. Hosea anasema katika kipindi cha kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 taasisi hiyo ya kupambana na rushwa imefanikiwa kufungua na kushinda kesi kubwa za rushwa.
Kupitia chunguzi hizo na operesheni mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanya, tumeweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 88 katika operesheni hizo na kuzirejesha serikalini. Tusingedhibiti na kufanya chunguzi hizi, fedha hizi zingepotelea kwenye mikono ya wala rushwa.
Baadhi ya viongozi kushindwa kuchukua hatua kwa wakati dhidi ya watumishi waliokiuka maadili katika maeneo yao ya kazi, hivyo kupelekea kuwepo kwa malalamiko mengi ya wananchi dhidi ya watumishi wa serikali.
Kutoka Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.